Bana, tumebahatika kufika kitaa ambacho ana chill mtoto wa Dr. Louis Shika, yule bilionea wa nyumba za Lugumi, milioni 900 itapendeza. Hivyo ndivyo alivyovuma na kukiki kwenye mitandao kinoma noma, mpaka design kama amefikia hatua ya kumswitch off Harmorapa mzee wa kiki. E bana, tumesikia kwamba we ni mtoto wa mzee Dr. Louis Shika, hili unalizungumziaje?
Mimi ni kweli mwanaye wa pili.
Mwanaye wa pili.
Naam.
Okay, jina unaitwa nani?
Naitwa Regan Louis Shika.
Okay, sawa sawa. Huyo we ni mtoto wa pili, si ndio?
Ndio.
Huyo mtoto wa kwanza ni nani? Yuko wapi? Anafanya nini?
Mtoto wa kike, na ni mtoto wa kwanza ni wa kike. Then nimemwacha mimi Uswizi, anaendelea na masomo.
Uswizi. Okay.
Na mimi baada ya likizo nimekuja Arusha kumsalimia mama.
Ah, okay.
Ndio.
Maza yuko Arusha.
Ndio.
Okay, big up watu wote wa Ngarenaro na Chuga kama kawaida. Tunaona mtoto wa bilionea yuko hapa na ndio hivyo sasa hivi tunamfanyia interview tupate kujua undani wa mzee sasa, maana tumesikia baadhi ya media zimemtembelea nyumbani kwake, zimeenda zimetuletea habari fulani tofauti tofauti, lakini kuna watu ambao wanajua undani wa maisha ya Dr.
Pamoja sana, pamoja.
Louis Shika wakasema huyu mzee sio kwamba hana mtoto, mzee na familia na mke na mambo yake mengine yanaenda. Sisi tukaona sio mbaya, unaona, tumtafute mtoto wake au tuitafute familia yake ipate kutupa ukweli juu ya masuala hayo. Bahati nzuri tumempata na tunaendelea naye sasa hivi. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha uhalali au ile nini aliyoifanya mzee, tuseme kwenda kwenye ule mnada. Wewe unaonaje? Ni kweli kwamba mzee alikuwa ana afford kwenda kununua zile nyumba au ilikuwa ni tofauti na hapo? Wewe unazungumziaje juu ya hilo?
Mimi kwa kweli, kwa jinsi ninavyomjua babangu pale alikuwa yuko serious. Na ni kweli alikuwa ananunua zile nyumba.
Okay. Yeah.
Ila sasa mimi nashindwa kuelewa Watanzania, labda mimi nashindwa kuelewa sisi Watanzania tukoje, sisi kama sisi.
Unaposema tukoje, ina maana kumchukulia mtu akiwa na pesa, yani kwamba muonekano au ni nini? Hapo sijakuelewa.
Hivyo Watanzania wanapenda kumuona mtu mwenye pesa labda awe na muonekano fulani, labda kitambi, awe mnene, awe labda ana style hizi, hivyo.
Au ametupia swag suits nini chini foengo.
Lakini mimi babangu mimi yuko simple.
Okay.
Yuko simple na alikuwa yuko serious kwa jinsi ninavyomjua babangu mimi. Si mtu wa utani, hana mambo ya kitoto.
Sawa sawa. Na unavyoona wewe sasa, maana sisi hapa tuko tunadili sana na mzee. Wewe unavyoona wewe mzee, hizo pesa ambazo alisema zinavutwa kutoka kwenye bank account ambayo iko Uswizi, ambako huko wewe umesema mlikuwa mnaishi, hizo pesa ni kweli kwamba zinaweza zikaja endapo serikali itaamua kumsikilizia, ama hii yote bado inakuwa kama longolongo fulani hivi? Unatuambiaje mzee?
Kwa kweli mimi cha kusema ni ukweli, yani serikali wajitahidi hata kumsikiliza kwa sababu yani yuko serious.
Yep. Okay, mzee kiukweli anaonekana yuko serious.
Yuko serious kwa sababu mara ya mwisho mimi kuwasiliana naye aliniambia kuwa kuna nyumba anataka zinunue.
Yeah.
Na hata mimi pia kutoka Uswizi kuja huku nilikuja kuna kiwanja alikuwa amenunua Arusha sehemu fulani panaitwa kwa Morombo, ekari 300.
Yeah. Yeah.
Alikuwa amenunua. Sasa mimi nilikuwa nimekuja pale ndo kusimamia.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi yani kwenye hilo swala sidhani kama alikuwa ana utani. Mimi nahisi mzee wangu yuko serious.
Okay bana, umetisha kinoma noma design kama umetueleza baadhi ya mambo ambayo yako sawa kabisa kuhusiana na mzee, lakini kuna walakini, kwa sababu tumeona majirani ambao walikuwa wanaojua sehemu ambayo anaishi mzee huko Tabata, design kama sehemu mzee aliko haiendani na mazingira halisi ya mkwanja ambao wanasadikika wako nao, kwa sababu zile nyumba mzee sio mchezo, zilikuwa ni B3 na point ya millions kibao huko. Sasa unaonaje mazingira ya halisi anayoishi mzee?
Kwa kweli mtangazaji,
Yeah.
sina uhakika na hilo. Hilo mimi kwangu naona ni skendo.
Ni skendo.
Ni skendo.
Na wanaposema kwamba yule mmiliki halali wa zile nyumba za Lugumi mwanzo ambazo zinapigwa mnada amemtumia mzee wako kama kuvuruga ule mnada kwa kupanda dau na michepuo ya hatari, yaani kutoka milioni 600 mzee anaweza akasema milioni 800.
Ndio maana mara kwanza nilikwambia mzee wangu kuwa hela anazo. Kwa hiyo zile ni bifu za matajiri.
Ni mambo yao ya matajiri wao kwa wao.
Bifu za matajiri.
E bana, hamna noma, sisi hatuna muda mwingi wa kukaa, tumekutafuta tumekupata. Design kama Watanzania mnatakiwa kujua kwamba huyu ndo mtoto wa mzee Louis, Dr. Louis Shika, yule ambaye mzee bilioni wa mabilioni yale ya nyumba za Lugumi. Huyu ni mwanaye, tumemfuata kitaa kwake ambako ana chill na washikaji, lakini kama unavyomwona Mnyamwezi ametupia, utafikiri vile hii style anayo yule nani ya okay, anayo huyu mme wa sasa hivi wa Kibenteni wa Wolper.
Kawaida, kawaida sana, kawaida.
Umeona?
Yaani style fulani za kinyamwezi fulani mshikaji ametupia mambo fulani nini yamemkaa sawa sawa. E bana, big up, sisi tunashukuru kwa wakati wako maana tumekukuta uko busy una chill na wana, ma headphones nini mnakula music, good music, vitamin music. Kwa hiyo mimi nakupa big up.
Au sio wanangu huko hivi?
Yeah.